Nikupeni kisa ambacho sijawahi kukitoa maisha yangu, sijawahi kukitoa ila kwa ndugu zangu na watu wangu wa karibu. Kuna mtu kafungua peji kwenye Facebook, content zake zote ni za ugaidi, pachika vichwa vya watu, wamekatwa watu, wameuawa, anaposti leo nimeua watu kadhaa, leo nimefanya kadhaa, alafu Sheikh Nurdin Kishki na picha zangu kaweka kwenye profile. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasit. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir alhuda liya birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia jambo pekee tuliyotakiwa kuliiga kwa wasiokuwa Waislamu. Na kabla ya kuingia ndani ya khutba yangu moja kwa moja, naomba nitoe angalizo kwa wale wazee wa jazba, Wale wazee wa kuhukumu, wale wazee wa kukurupuka, wasinihukumu kwa kichwa cha habari cha khutba yangu, maana namna Waislamu tulivyokuwa ni wazee wa kukurupuka. Mtu anaweza akaona tangazo tu linasema jambo pekee tuliyotakiwa kuliiga kwa wasiokuwa Waislamu, komenti 222. Shekhe, sisi hatuna la kuiga kwa wasiokuwa Waislamu. Shekhe, sisi hatutakiwi kuwaiga wasiokuwa Waislamu. Muislamu anatakiwa awe ana tarayuth, hatakiwi kuwa na pupa wala papara. Akisikia jambo analifuatilia mwanzo mwisho, ndipo sasa akitaka kutoa hukumu zake na azitoe, lakini atoe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na sio kwa mujibu ya matamanio ya nafsi yake. Mimi nimekuja na khutba inayosema jambo pekee tuliyotakiwa kuliiga kwa wasiokuwa Waislamu. Na mimi ni mtu ninayejitahidi kuishi kwa dalili kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa wewe mzee wa kukurupuka, elimu ndogo, elimu finyu, na kupeleka katika sura ya 8, Suratul Anfal, aya nambari 73. Sikiliza Mola wetu, muumba wetu, Mungu wetu na mlezi wetu kwa ujumla, namna anavyotutaka Waislamu jambo hili nasi tulifanye kama wanavyofanya wenzetu, nasi tuwaige wenzetu katika hilo, nasi tujipambe na tabia hii waliojipamba nayo wenzetu. Twende katika sura ya 8 Al-Anfal, aya nambari 73. Sikiliza Allah anavyosema. Allah anasema, walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitna, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sikiliza wewe, pokea nondo kutoka kwa Mola wako mlezi. Na hapa ndipo Waislamu tulipoanza kuharibikiwa. Mwanzo mbaya wa Waislamu wa zama hizi, hapa ndipo ulipoanzia. Allah anatupa picha halisi ya wasiokuwa Waislamu. Anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao ni vipenzi.
Baada ya kutupa picha halisi ya umoja, mshikamano, upendo, kuthaminiana kwa wasiokuwa Waislamu, kisha akatutaka Waislamu nasi tuliige hilo. Akasema illa taf'aluhu, na nyinyi Waislamu musipofanya hivyo. Hivyo vipi? Musipokuwa marafiki nyinyi kwa nyinyi, musipokuwa ndugu nyinyi kwa nyinyi, musipokuwa vipenzi nyinyi kwa nyinyi, takun fil ardi, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, basi fitna itakuwa kubwa katika ardhi na uharibifu mkubwa kabisa. Wanawachuoni wa lugha wanasema illa taf'aluhu ayif'aluhu ayuha almu'minun, musipofanya hivyo, wakasema maana yake nanyi Waislamu fanyeni hivyo. Vipi? Mupendane nyinyi kwa nyinyi, muenziane nyinyi kwa nyinyi, muwe vipenzi nyinyi kwa nyinyi, muwe na mshikamano nyinyi kwa nyinyi, lenu liwe moja kama walivyo wenzenu. Na musipofanya hivyo, basi fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa kabisa. Na hii inanikumbusha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale aliposema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, pindi ambapo atakapokujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake, mnaridhika na tabia zake, basi haraka muozesheni. Illa taf'aluhu, musipofanya hivyo. Vipi? Musipowaozesha waposaji wenye dini na tabia njema, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, basi fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Aya hii sehemu fulani inafanana fanana na hadithi iliyosema msipowakubali wenye dini na tabia njema, mkawa mnaangalia fidhiha, mnaangalia mzigo, mnaangalia mpunga, mnaangalia mali, uharibifu utakuwa mkubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Tazameni wasichana wa Kiislamu walivyodata na kujizima data. Kwa nini? Kwa sababu wakienda watu wale wenyewe wenye kustahiki kupewa majiko hawapewi, wanasubiriwa wenye fedha. Naam, Allah anasema wale waliokufuru baadhi yao kwa baadhi ni vipenzi, baadhi yao kwa baadhi ni marafiki, baadhi yao kwa baadhi lao ni moja. Nanyi Waislamu musipofanya hivyo, nanyi Waislamu musipofanya hivyo, yani fanyeni hivyo, na musipofanya hivyo, basi tegemeeni fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Al-Imam Abu Ja'far At-Tabari katika tafsiri yake inayoitwa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Quran, wakati anafafanua aya hii katika sura ya 8 Al-Anfal aya nambari 73 anasema ay ba'duhum a'wanu ba'din wa ansaruhu, yani wenzetu wao kwa wao ni wenye kusaidiana, wenye kusapotiana, wenye kunusuriana. Kisha akasema wa Bihi min almu'minina billahi wa rasulih, hilo la kuwa vipenzi, hilo la kuwa wenye kusaidiana, hilo la kuwa wenye kunusuriana, hilo wana haki zaidi kulifanya wale waliomwamini Allah na mtume wake, nao ni Waislamu. Allahu akbar. Sikiliza tafsiri nyingine ya maulama wa Kiislamu wakati wanafafanua aya hii, kipengele kinachosema illa taf'aluhu, nyinyi Waislamu musipofanya hivyo. Vipi kama walivyo wenzenu? Wako vipi? Lao ni moja, wameshikamana, vipenzi wao kwa wao, wenye kusaidiana wao kwa wao, wenye kusapotiana wao kwa wao, wenye kunusuriana wao kwa wao. Nyinyi Waislamu msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Moja wanawachuoni akasema illa tanasaru, Waislamu musiponusuriana, ayuha almu'minuna fi ddini, Waislamu musiponusuriana katika dini, tegemeeni mtihani mkubwa na fitna kubwa katika ardhi na uharibifu mkubwa kabisa. Nakupa tafsiri zingine mbili mbili chache chache kisha niendelee. Wanawachuoni wengine wakasema illa taf'aluhu, musipofanya hivyo maana yake nini? Illa taawanu, musiposaidiana, watanasaru fi dini, na musiponusuriana katika dini, basi fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Wengine wakasema illa taf'aluhu, musipofanya hivyo maana yake illa taf'alu ma amartukum bihi min at-taawuni wan-nusra. Waislam, musipofanya haya niliyowaamrisha mimi Mola wenu mlezi, yepi? Ya kusaidiana, ya kunusuriana, ya kusapotiana, basi tegemeeni fitna kubwa katika ardhi na ufisadi ulio mkubwa kabisa. Takriban mwezi mzima nimepotea katika nchi, nilikuwa nje ya nchi, lakini nilikuwa nikifuatilia social media katika nchi. Nimeona wenzetu jinsi walivyoamka na wakawa wakali kama mbogo pale alipoguswa mmoja wao, kiongozi mwenzao inayosemekana aliyejeruhiwa akiwa katika makazi yake. Wote nchi nzima wamekuja juu, wala sio dini nzima, dhehebu moja tu. Waraka nzito nzito, matamko mazito mazito kwa serikali, tena zikiwa na amri ndani yake kwamba tunaagiza vyombo vyenye husika wachukue hatua haraka sana. Ndio picha aliyotupa Allah ndani ya sura ya 8 Al-Anfal aya nambari 73. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ba'dhum awliya'u ba'din, wao kwa wao ni vipenzi, wao kwa wao ni marafiki, wao kwa wao lao ni moja. Sisi Waislamu wangapi wamepata tabu huko nyuma na wanaendelea kupata tabu? Nani katoa hata kijiwaraka kimoja? Kwanza umoja huo tunao, uthubutu huo tunao. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Umirna an yuwali ba'duna ba'da, sisi tumeamrishwa sisi kwa sisi tuwe vipenzi.
Wanuhina an yuadi ba'duna ba'da, na tumekatazwa kufanyana uadui sisi kwa sisi. Ila sisi ni majanga, sisi ni mtihani, sisi ni alama katika alama za zama za mwisho, kuanzia sisi mashekhe hadi nyinyi mamuma. Qur'ani na Sunna vinatutaka letu liwe moja. Muislamu mmoja akipata matatizo, Waislamu wote waguswe. Mathalul mu'minina fi tawaddihim, Bwana Mtume anasema mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, kamathalil jasadil wahid, Waislamu katika kupendana kwao, kuenziana kwao, kuthaminiana kwao, kuhurumiana kwao, wanatakiwa wawe kama jengo moja. Idha shtaka, wanatakiwa kuwa kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udwun, mwili mmoja, kiungo kimoja kikiuma tu, si jino, sio sikio, tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhumma, utaona mwili mzima unakosa raha na furaha, unakesha usiku ukiwa na maumivu na homa. Hivi ndivyo tulivyoagizwa. Lakini sisi leo mmoja akipata matatizo, hasa shekhe, watatokea mashekhe uchwara, watachochea bora na kutoa ushuhuda, huyu kadha, huyu kadha. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allah anasema hao hawajui ya kuwa iko siku watafufuliwa katika siku iliyo nzito kabisa, siku ambayo watu wote watasimama mbele ya mlezi wa ulimwengu mzima. Allahu akbar. Sisi tumeamrishwa kupendana na kushikamana, tumekatazwa kufanyiana uadui. Leo sisi ndo tunaongoza kwa uadui baadhi yetu kwa baadhi. Leo adui wa Muislamu ni Muislamu. Leo anayemfanyia Muislamu figisu ni Muislamu. Leo anayemfitini Muislamu ni Muislamu. Leo anayemhusudu Muislamu ni Muislamu. Leo anayepanga mikakati miovu na michafu dhidi ya Muislamu ni Muislamu. Leo machawa ni Waislamu. Leo vibaraka ni Waislamu. Leo Waislamu wanatumika katika kudhibiti Waislamu na Waislamu kwa ujumla. Maa alasaf, nahnu nukhalifu kitab Allahi wa sunnata rasulih. Sisi mdomoni tunadai tunafata kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad, ili hali sisi ni waongo. Sisi ni wazee wa AKA zugaring, tunazuga tu. Qur'ani na sunna, mbona tunakwenda kinyume nayo? Aya chungu mzima tunazikhalif, hadithi chungu nzima tunazikhalif. Mojawapo aya niliyowasomea nambari 73 sura ya 8 Al-Anfal, waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi, nanyi musipofanya hivyo, yani musipokuwa vipenzi nyinyi kwa nyinyi. Yani Allah anatutaka tuwe vipenzi sisi kwa sisi. Sisi hilo hatutaki kulisikia. Njoo katika sura ya 8 At-Tauba, sura ya 9 At-Tauba, aya nambari 71, msikilize Allah akitupa picha halisi ya waumini wa kweli. Mimi na wewe sio waumini wa kweli, ni Waislamu tu, hatujafikia daraja ya imani ya kweli.
Sikiliza aya hiyo, sura ya 9 Tauba aya nambari 71. Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi, wenye kupendana, wenye kushikamana, wenye kunusuriana, wenye kusaidiana, wenye kusapotiana. Wapi? Waumini wa kiume na waumini wa kike. Mimi na wewe laiti tungelifikia daraja la kuwa waumini wa kweli, tungewapenda Waislamu wenzetu na tungeguswa na matatizo yao. Kwa kuwa sisi tupo kwenye daraja la Uislamu, hatujafikia daraja la imani. Qalatil a'rabu amanna. Pokea nondo hiyo katika Suratul Hujurat aya za mwisho, Allah anasema qalatil a'rabu amanna, mabedui wamesema sisi tayari ni waumini wa kweli, tumekwisha amini. Papo kwa hapo Allah kawakrashi, kawaambia qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, waambie ewe Muhammad, bado nyinyi hamjaamini, semeni kwanza tumesilimu. Sisi tumesilimu tu, sisi tumesilimu tu. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu, lakini daraja la imani bado hatujafika. Tutake hivi ndivyo ilivyo na tusitake hivi ndivyo ilivyo. Twende katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 2. Msikilize Allah anavyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, nasaidianeni katika wema na ucha Mungu, na wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Ni wangapi leo wanasapoti wenzao kudhuru Muislamu mwingine? Laiti tungelikuwa tumefikia daraja la imani, mtu anapokuita kikao nyeti kabisa cha kumfanyizia Muislamu mwenzako, vipi tumtokomeze, vipi tumuonyeshe, vipi tumdhalilishe, wale waliokuwepo pale wanapinga, hatukubaliani na wewe. Mahma kan, vovote iwavyo, ni Muislamu mwenzetu, ametamka shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sisi hatukubali hilo. Sisi tuna kauli mbiu chafu kabisa, kauli mbiu inayokwenda kinyume na Quran na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kauli mbiu sio mwenzetu, mwenzetu sio mwenzetu. Kigezo cha leo sisi, nani mwenzetu nani sio mwenzetu, ni madhehebu babu. Madhehebu tumeyafanya ndio dini yenyewe, taasisi zetu tumezifanya ndio dini yenyewe. Taasisi ni vyombo tu vinavyoweza kushughulikia mambo fulani fulani katika dini. Dini ni Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam. Sisi leo mwenzetu nani? Mwenye itikadi kama ya kwako. Mwenzako nani? Anayeamini kwamba dunia nzima mwezi ni mmoja, anayesema hapana, mimi nakamata kauli ya Imamu Shafii, kila nchi au kila mji wana mwandamo wao, sio mwenzangu. Sio mwenzako vipi? Au anayeamini mwandamo mwezi Ni mmoja dunia nzima, kashika kauli ya Abu Hanifa na Malik na Ahmad, sio mwenzetu. Mwezi wake mwezi wa wapi? Kuna mwezi wa mtu? Wewe umeumba mwezi? Umeumba mwezi wewe? Yaani sisi ni majanga, badala kushughulika na mambo makubwa tunashughulika na mambo madogo. Subirini baada ya wiki mbili mtaona. Badala ya mashehe kutoa klipu mbalimbali za kidawa kuhimiza Waislamu watumie vizuri miezi mitukufu, watumie vizuri masiku 10 bora ya Dhulhijja, siku ya kwanza mpaka ya 10. Bwana Mtume anasema afdalu ayami dunya hiya ayyamul ashr, masiku bora ya dunia nzima ni masiku 10 ya Dhulhijja. Hayo Waislamu hawapewi fadhila zake wala thawabu zake wala kheri zake. Ngoma, ligi ya Simba na Yanga, Arafa 1 au 11. Mpaka lini? Mpaka lini? Kuna kauli wanapenda kutumia watoto wa Temeke, nitaitamka lakini siamini sana. Nani katuroga? Mimi nasema hakuna aliyeturoga, wachawi ni sisi wenyewe. Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2442, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2580. Sikiliza, mwenzako ni nani wewe? Wewe unaimaindi zaidi dhehebu kuliko dini, ulielishwa misimamo tu, na bora ingelikuwa misimamo ya Qur'ani na Sunna. Adilla wadihatun kawuduhi shamsi fi rabi'ati nahar, bora ungelikuwa una dalili zilizo wazi ndani ya Qur'ani na Sunna, uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Tungesema bana, hapana, huyu ana dalili, hana madhehebu, dalili kashika aya au kashika hadithi. Mwenzako ni nani wewe? Mimi nakupa aya, nani mwenzako? Kisha wewe nitafutie aya au hadithi inayosema mwenzako ni wa dhehebu lako. Al-Hujurat aya nambari 10, Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa. Allah, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu, waumini ni ndugu. Kigezo cha mwenzako ni nani? Ndugu yako ni nani? Kigezo ni kimoja tu, Muislamu mwenzio. Khutba hii pia watatokea vidudu mtu watakuja kunijibu, haiwezekani watu wote tukawa ndugu. Anayekataa udugu wa Kiislamu huyo ni Khawarij, sio katika Ahlu Sunna wal Jamaa. Anayefuata Qur'ani kikweli kweli na Sunna kikweli kweli, anaamini kila ambaye Uislamu wake umethibitika huyo ni ndugu yake. Na anayekataa udugu wa Kiislamu huyo maana yake anakufurisha, anaona huyu ni kafiri, sio Muislamu mwenzangu, na ndio maana anasema sio ndugu yake. Na kama unaamini ni ndugu yako huyo, tamka wazi kwamba ni ndugu yangu, lakini tunatofautiana 1 2 3. Kwa nini unaukataa kabisa udugu ambao ndio msingi mkuu aliotuwekea Mola wetu kutoka mbingu ya saba? Sikiliza katika Sahihu al-Bukhari sasa hadithi nambari 2442 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2580. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakata kabisa na kugaragaza kabisa na kukata mzizi wa fitna. Anatuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. La yadhlimuhu, Hatakiwi amdhulumu, wala yuslimuhu, na hatakiwi amkabidhi, amsalimishe kwa adui. Ni wangapi katika sisi, na mimi mwenyewe nimeshapata kusikia baadhi yetu eti tukipata fursa kukaa na baadhi ya viongozi tunawachongea mashehe wenzetu, mheshimiwa, yule shehe fulani, yule chama fulani cha upinzani. Sisi Waislamu vyama vina thamani kwetu, vyama vina thamani kwetu kuliko dini yetu. Hivyo tayari tumeshahama kwenye madhehebu, kwenye Uislamu, sasa tunakwenda kwenye vyama. Chukulia yule shekhe ni wa chama fulani, katokea kupenda chama. Mimi binafsi sina ya mambo. Na wewe unayemchongea chama gani chengine cha yule mheshimiwa, vipi wewe una uhalali wa kuwa shabiki wa chama hicho, yeye asiwe shabiki wa chama chengine? Kama mmeamua kuweka dini nyuma mkafata demokrasia, kwa nini ukamchongee mwenzako kwamba yule chama chake ni chama fulani? Muislamu mwenzio, utakwenda kusimama katika mahakama ya Allah siku ya Kiyama na kusindikiza na aya nambari 24 katika suratu Safat. Allah anasemaje? Waqifuhum innahum mas'ulun. Waqifuhum innahum mas'ulun. Na wasimamisheni leo katika mahakama yangu, leo ni wenye kuulizwa. Andaa majibu we fatan, mwenye kuwafitini na kuwafitinisha na kuwaharibia Waislamu wenzio kwa sababu chochote kitu cha kidunia, kujikomba komba na kujipendekeza kwa wanadamu wenzio. Bwana Mtume anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu, hatakiwi amdhulumu wala amsalimishe kwa adui, amsalimishe kwa adui. Unapokwenda polisi ukasema fulani ni kadha, unamsalimisha kwa adui, na hii maana yake wewe umemuasi Bwana Mtume Muhammad. Sababu Bwana Mtume katoa katazo akasema hatakiwi amdhulumu na amkabidhi na amsalimishe kwa adui. Wewe unakwenda kumchongea, maanake unafanyaje? Unamsalimisha kwa adui. Allahu akbar. Na hapa leo nikupeni kisa ambacho sijawahi kukitoa maisha yangu. Naomba nitoe kisa ambacho kimenikuta mimi mwenyewe. Sijawahi kukitoa ila kwa ndugu zangu na watu wangu wa karibu, na ni mara ya kwanza nakitoa kisa. Na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, na hapa kwa yule aliyemtuma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa haki. Sitaki kutaja awamu wala kutaja majina ya watu. Nilikuwa Nairobi kidawa miaka 5, 6, 7 nyuma. Nikiwa kule nilipigiwa simu na polisi mmoja ambaye ni rafiki yangu, na alikuwa polisi Chang'ombe pale. Kaba shekhe, wewe una page ya Facebook? Nikamwambia hapana. Facebook, counter book, panya book siyajui, bado sijaingia humo mimi.
Akaniambia na kutumia linki, kuna mtu kafungua peji kwenye Facebook, content zake zote ni za ugaidi, pachika vichwa vya watu, wamekatwa watu, wameuawa, anaposti leo nimeua watu kadhaa, leo nimefanya kadhaa, alafu Sheikh Nurdin Kishki na picha zangu kaweka kwenye profile. Akanambia, ndugu yangu, dunia imeharibika, wewe unafahamika na naamini kwa asilimia kubwa kabisa serikali inajua wewe sio gaidi na inakuamini, lakini hili lazima ukaliripoti ukirudi. Ndugu zangu, mimi nimerudi Jumapili, Jumatatu nimefika polisi Chang'ombe kufungua, kutoa taarifa. Kesi ikachunguzwa, nikawa napigwa dana dana. Mpaka siku moja nikawa mkali kama mbogo, nikasema nisipokuja nisingelikuja kufungua leo faili na kusema hii akaunti sio ya kwangu, naomba achunguzwe nani huyu anayenitakia ubaya. Mngenitafuta kwa ubaya na mngeniteketeza. Na kwenda kwa DCI. Nikaenda kwa DCI, wakati huo ni Diwani Othmani, Mungu amhifadhi. Diwani Othmani. Nikaomba appointment. Akanipa appointment siku ya Jumamosi, siku ambayo pirika zinapungua ofisini kwake, na akaniwekea maafisa zaidi ya 10, na mimi nimekwenda na mwenzangu mmoja. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Tukakaa kwenye kikao, akaniambia shekhe, karibu. Faili langu liko mbele yake. Nikasema mimi ni mwana wa amani, nalingania amani, na nimelingania amani si kwa ajili yako wala kwa ajili ya serikali, kwa sababu mafundisho ya Qur'ani na Sunna vimenitaka mimi nihubiri amani, na aya chungu nzima na hadithi chungu nzima. Leo nimechomekewa jambo baya, nimelileta kwenu, miezi imekatika, hamtaki kumtoa muhalifu ni nani? Akaniuliza, shekhe, kuna mtu unayemtuhumu? Nikamwambia hapana, siwezi jua maadui zangu wako wangapi. Ninachojua mimi wapenzi wangu ni wengi kuliko maadui zangu, kwa sababu maadui wanaojitokeza hadharani kunitukana mimi na kunishambulia tukiwahesabu hata 50 hawafiki, lakini umma wa Kiislamu wanaonipenda duniani kote kwa sababu ya kazi hii iliyotukuka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi mno. Kwa hiyo nahesabu wapenzi wangu ni wengi kuliko maadui zangu. Kama shekhe bwana, afande huyu ambaye tumemkabidhi kesi kwa nia njema, na naomba umchukulie kwa nia njema, hii account ameiblock. Hakujua kama lengo lako ni kufuatilia hii cheni, nani yuko nyuma ya akaunti hii. Alitaka kwanza kuzuia madhara dhidi yako. Kwa kitendo cha kuzuia, tumekosa access zote za kujua nani kafungua. Nilikuwa mkali kama mbogo, na yule afande hakuchukua muda, wallahi ameondoka duniani, kwa sababu nilikuwa nalia machozi ya moyoni, nani kanidhulumu mimi? Mbona sina uadui na mtu? Akaniomba sana yule DCI kwamba jambo hili niliache, na akaniambia naandika kuanzia leo, lolote litakalotokea katika sura kama hii dhidi yako, tunajua ni katika mwendelezo wa maadui zako, usiwe na wasiwasi. Nikawa sina jinsi.
Nitasema nini sasa? Akaunti ishablokiwa. Nikaambia huna nia njema na mimi. Nyinyi mmeshamjua huyo alionichomekea, ndio maana mnalipotezea. Mwenzangu ananikanyaga tap kwa miguu, punguza jazba. Nikamwambia niache. Wallahi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, haya ninayokuambieni yamenitokea mimi. Nikakubali yaishe, nikaondoka zangu. Siku tatu hazikupita na nipigia kijana mmoja wa Kiislamu. Sitaki kumtaja anatokea wapi na anafanya kazi wapi. Kaniomba tukutane nje ya maeneo yangu haya. Nikamfuata. Akaniambia ni mashehe wenzako wawili wamekutengenezea skenda hii ili ukaungana na kina Mselemu Ali kule gerezani. Na ndio maana DCI akaona aibu kuwaumbua, ila kawasema mashehe wenzangu wawili. Kipi kinachowakera? Juhudi, tushindane kwenye juhudi. Kwani mimi na juhudi gani? Juhudi kiduchu kabisa kwenye dini hii. Dini haiendi kwa sababu ya sisi na kwenda kwa rahma zake Allah. Na laiti ingelikuwa inaenda kwa juhudi zetu isingefika hata mlangoni. Hatuna juhudi lolote, tunajaribu jaribu. Haya ndio yaliyotokea Waislamu, na mimi nilikuwa nahisi atakuwa ni Muislamu mwenzangu. Mashehe wawili. Niende mbali kidogo, huyo huyo Sheikh Mselem Ali na wenzake walipata matatizo. Mimi niliandika barua wakati wa awamu ya 5 kwa wizara husika, niende nikawaone ndugu zangu wale. Shuhuda Sheikh Mselem na Sheikh Faridi Mwaulizi, na nikajibiwa, na nikaenda gerezani nikaonana nao. Wengi walinisihi usiende, Magufuli akijua umeenda kuona utakwisha. Nikaambia ni haki ya mtu kumuona mfungwa au sio haki yake? Haki yake. Si nimeomba kwa barua, wamenijibu magereza kwamba ruhusa kwa maandishi, na ninayo maandishi. Naenda. Nikaenda. Wakati wanamleta Sheikh Mselem na Sheikh Faridi, waliniambia watakaa chini, kabla na kuombeni sana, wawekeni kwenye benchi. Mimi nakaa juu, wao wanakaa chini. Najua ni utaratibu wenu gerezani. Wakanisikiliza, wakakaa juu na tumezungumza mengi. Na hatukuwa peke yetu, maaskari walituzunguka. Angalau nimekwenda kuwazuru. Juzi kuna mtu ananiambia, mmoja ya Waislamu katamka maneno mabaya sana. Nikamwambia nitumie hiyo clip naitaka. Akiwa anawashambulia hao wasiokuwa Waislamu kwa kumtetea mwanasiasa aliyekuwa ndani, wakatoa tamko atolewe haraka tena bila ya masharti. Wenzetu wako mbali, wanatoa mpaka waraka mwanasiasa wao wanaompenda wao, chaguo lao, atolewe haraka. Sisi mashehe ubwabwa hatuna uwezo wa kutamka lolote. Akanambia kuna mtu mmoja anamjibu mmoja ya wale watoa waraka, anasema nini? Anasema huyu vipi? Sisi pia si mashehe walikaa ndani miaka 9, mbona hatukusema chochote? Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu unajifakhiri kwamba Waislamu wenzio walikaa ndani miaka 9 na tulinyamaza kimya, kimya, tumetulia. Unaona hii ni fahari kusema? Ulitaka wasemewe na maaskofu, si mtaka mnyende mwasemee. Mtihani sana. Naomba hotuba yangu nihitimishe. Wenzetu lao ni moja. Wenzetu wana uwezo wa kutoa tamko moja. Sisi kila mtu ya Rabbi nafsi. Sisi hata tukijaribu kuungana, kila mtu anataka uongozi. Wa ana alkabiru fa'adhimuni. Kauli mbiu inasema mimi ndo mkubwa, nitukuzeni basi. Mwenzao mmoja akipatwa na matatizo wanaungana.
Sisi wenzetu wangapi walipata matatizo na wengine wanaendelea kupata matatizo, hatujawahi kufanya chochote. Bali baadhi yetu wanaweza wakafurahia matatizo ya wenzetu na wakaongeza katika moto petroli ili moto endelee kuwaka. Wale Waislamu wenzake, wanafunzi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, wafuasi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, wapenzi wenzake wa Bwana Mtume Muhammad, aendelee kuteketea. Tutauona uso wa Mtume siku ya Kiyama sisi? Wenzetu wanaheshimika kila kona, sisi tunadharaulika kila kona. Kwa nini? Wamejijengea heshima na sisi ndio tumejijengea dharau hiyo, na tukidharauliwa tunakasirika. Nini tatizo? Sisi unafiki ni mwingi, uoga ni mwingi, hofu ni nyingi, tamaa ni nyingi, uchawa ni mwingi, na hatuna ikhlas katika dini yetu, na hatudhani ya kuwa iko siku tutaondoka duniani. Kipi tufanye basi ili sisi tuheshimike na heshima yetu irudi na utukufu wetu urudi? Ya kufanywa ni mengi, lakini naomba nikuambieni machache tu ili kuokoa muda wa khutba. Katika sura hiyo hiyo ya 8 Al-Anfal, aya nambari 46, Allah katuambia mkitaka kupoteza nguvu zenu, tamko lenu, uwezo wenu, umoja wenu, anatufundisha jambo. Anasema wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Namtiini Allah, namtiini mtume, maagizo hayo. Wala tanaza'u, wala msikinzane. Wala tanaza'u, wala msikinzane. Wala tanaza'u, wala msigongane. Wala tanaza'u, wala msigombane. Fatafshalu, mkifanya hivyo mtafeli. Sisi leo ni failures kwa sababu ya migogoro. Nimekupeni mfano, wiki mbili zimebaki, badala ya kuona mashekhe wakiwaeleza watu utukufu wa mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 bora, utukufu wa kufunga siku ya Arafa, ngoma Simba na Yanga Arafa moja au mbili. Mwisho malengo ya Arafa hayapatikani na Waislamu hawajui Arafa nini, fadhila zake nini. Migogoro babu, mivutano, ngenga, radi yametufikisha hapa. Wala tanaza'u, wala msikinzane, msigombane, msivutane. Fatafshalu, mtafeli. Tumefeli, hatujafeli sisi, tumefeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitaondoka. Hatuna nguvu, tunatumika tu pale tunapotakiwa kutumika. Na Muislamu anaweza kwa jiwe moja, 100,000 tu akauza dini yake, lakini asiyekuwa Muislamu humuingie kwa ushawishi wa pesa, na kama atakubali mamilioni ya pesa. Na tunajulikana kwamba she 100,000 inamtosha. Baba askofu hapa chini ya 30 milioni akubali. Hiyo laki inakupeleka wapi? Njaa tu, tamaa tu. La hawla wala quwwata illa billah. Nahitimisha khutba yangu Waislamu. Jambo la pili, mashekhe tunyooke, viongozi tunyooke. Haya ninayosema sio shutma kwa mashekhe wenzangu, Bali na mimi nimejiingiza humo ndani, na mimi nimo. Hakuna sehemu naweza nikakwepa lawama. Hata kama nimefanya jitihada kadhaa, bado hazilingani na ukweli na uhalisia unaotakiwa. Jambo la kwanza, tufanyie kazi hii aya. Jambo la pili, mashehe na viongozi tunyooke, tuache kujidhalilisha, tunajidhalilisha wenyewe. Tuache kuuza dini, tuache kuuza imani. Mshairi anasema kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, vipi kivuli kitanyoka wakati mtu umepinda? Vipi waumini wetu watanyoka sisi tumepinda? Tupendane, tushikamane, tuthaminiane, tufanyie kazi mafundisho sahihi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu Qur'ani iko wazi, sunna ziko wazi, maelekezo yako wazi namna gani Waislamu tunavyotakiwa kushikamana, kupendana, kuthaminiana. Letu liwe moja, tuheshimiane, ikhtilafu zetu tuziweke pembeni. Hutaki kufuata na ushehe wako na uimamu wako na umamuma wako, wewe hufati Qur'ani na Sunna, unakwenda kinyume na aya kede kede zilizoagiza majambo hayo na hadithi kede kede zilizoagiza majambo hayo. Mwisho, kwa hotuba hii najua itakaliwa sana, ikalieni vya kutosha. Nimeongea kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Kwa hotuba hii unaweza kushangaa akanijibu mtu katika hao mashehe wenzangu. Sikumtaja mtu jina, nyinyi mashahidi. Sijataja jina baraza la mtu, taasisi ya mtu, jumuiya ya mtu. Nimetoa hotuba hii kupitia matukio yaliyojiri katika nchi yetu. Mmoja ya maaskofu alipata kushambuliwa, maaskofu nchi nzima wameungana, mmoja tu. Na katika nchi hii haijapatapo kutokea askofu kushambuliwa. Wenzetu watukufu watakatifu, tunashambuliwa ni sisi tu, wanyonge wa Mungu na Mtume. Wamejitokeza, wanatoa matamko mazito mazito, bali wanajiingiza mpaka kwenye siasa na kutetea wanasiasa. Wana uthubutu kwa sababu wamejijengea heshima na wakaheshimika. Sisi tumejengea kudharauliwa na tumedharaulika. Mimi sijamtaja mtu jina, atakayenijibu na waomba Waislamu duniani kote mumjue nimemgusa, na ndio mwenye sifa hizo, na hotuba yangu imemgusa, na ndio maana akajitokeza. Ukirusha jiwe kizani ukasikia mtoto ukasema yala, ndio huyo mtu mzima. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin, Allahumma kun lahum nasiran wa mu'ina, Allahumma kun lahum nasiran wa mu'ina. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakkir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba.
0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakkir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.